Kuambia because it's a warning na sitaki mtu yeyote hafanyikiwe. Sawa sawa. Yeah. So msijali na background yangu, niko ushago. So ilikuwa ni Jumamosi, saa ni saa 6, saa 7, saa 8, yeah, around that time. Nilipata text kutoka TikTok, akaniambia, "Fatu, niko na biashara hapa, nataka tuchape." Nikamwambia ni sawa. Akaniambia ni kazi ya kuadvertisiwa. Nikamwambia ni sawa. So namba yangu ilikuwanga kwa bio, but saa hii after hiyo incident imehappen, nikatoa. So the guy akanipigia voice call. Sasa akatoa namba yangu huko, akanipigia voice call, akaniambia, "Fatu, ni mimi nimekutext WhatsApp, no TikTok, ni tuongee biashara." So biashara alikuwa anaongelea ni something betting, sikumbuki. Yeah, na hiyo ndio kitu peke yake nilisikia, by the way. The rest of everything, whatever kitu ile happen, hakuna kitu nilisikia tena. So nilifanyiwa kitu inaitwa conversation hypnosis ama hypnosis, I don't know. Yeah, but it's a state yenye mtu anachukua akili yako, anachukua attention yako, and then ile kitu kenye anataka ndio we utafanya. Whatever he says unafanya tu. Nikamwambia ni sawa. So sikujisikia tena from there, by the way. Nilikuja nikajisikia after kitu kama 3 hours niko uchi. Nilikuwa uchi, sikuwa na nguo yoyote. Nilikuwa na ka t-shirt yenye sasa nilikuwa nimevaa hiyo siku, but ilikuwa hapa hivi. Nikashtuka, nikajiambia basi Fatu, ushafanyiwa nini, usharepiwa. Of course nikashtuka, and then I was like, mlango by the way ilikuwa wazi. Alafu simu, hii simu sasa hii ilikuwa hapa kwa kifua na nilikuwa tu nimelala hivi. Nilikuwa na sweat vibaya, so nikajiambia nimerepiwa, and then of course nikacheck hizo vitu zote, ndio nilikuwa nasema kama nimerepiwa nifanye nini, niende hosi. But sikuwa nasikia any place weird and everything. So kitu ikaniambia, Fatu, labda ulikuwa una chat ama ulikuwa unatumia simu ukabebwa na usingizi or something, ukalala, and then ukilala kukawa na joto, uka sweat, ukatoa nguo. It was weird though, but yeah, siku take that serious. That was on, hiyo ilikuwa Saturday. Sunday ikapita, Monday ikapita, Tuesday. Hiyo wiki nilikuwa na present project yangu. So Tuesday nika present project, Wednesday nikatulia, Thursday nikaenda Makueni mission ya CU. So like all these days sijui kenye imeendelea, by the way, sikuwa aware. I was not aware, like, because hiyo story sikumwambia mtu, like I took it normal. Juu sikuhamiwa, kuna kitu iliibwa, nikasema labda nyumba nilikuwa tu nimeacha wazi juu ilikuwa ni mchana. Aya, nikaenda hiyo Makueni mission. Ilikuwa on Thursday. Friday kesho yake sasa tulikuwa Bible study kitu around saa 2 ama saa 3 asubuhi, nikapata text. So ile yenye sijakuwa online kutoka jana usiku, and then nafungua sasa data kesho yake. Nikafungua data and then nikapata na new number imenitext, alafu haiko ya Kenya. Imenitext 12 messages. Si of course nikakuwa curious, nikafungua, nikapata na hi Fatu na videos. So apparently huyo mtu ali after ame hypnotize, that word, after ame like amechukua attention yangu, akili yangu hata sijielewi, akaniambia probably ni switch voice call iende video call. After amefanya hivyo akarecord. So in that video like ukiangalia hiyo video unaona ni anani direct, ananiambia nifanye hii, nataka umulike somewhere I need, nataka nione hapa, nataka kuona hapa. So it was a messy video lit. So akili yangu sasa ikaanza kuconnect, oh, ile siku nilijipata uchi, kumbe this is what happened. Aya, si nikashtuka of course, nikajiambia Fatu, kwani ulikuwa unafanya nini? Why all this ni nini? So the idea was huyu boys anaku blackmail. Akaniambia, Fatu, so ni mimi nilikutextingi TikTok nikakwambia oh biashara nini nini, but hii ni kazi yangu nafanyanga hivi, naenda hii ndio sijui na survive nayo, naenda niki record watu hivyo. Okay, that whole story vile nimewambia. And then so kitu iko ni unitumie 100,000 alafu nisiku post wapi Telegram. Fatuma, unatoa 100,000 wapi? Hiyo time of course nikaanza kutext mabeshte zangu anitumie mapesa, but hakuna mtu alinitumia hiyo do. That was a huge amount.
Hiyo time sana nimeshtuka, but I really thank God juu ilinipata kama ni commission, so at least nilipata hiyo emotional support. Kitu ikaniambia nimpigie mamangu, and then nikampigia mamangu, and then my mom was like, "We usijali, we omba tu, lakini usijaribu kutuma hata even a bob." So, akaniambia ni block, nikamblockingi, akajam. Vile alijam, akaanza kutext na new numbers, Fatu, ikifika 1 p.m. ama sijui hivi this time na unajipata unaenda viral, all those. But vile tuliomba, at least nikapata hiyo peace of mind, nikajiambia ikue ikue tu juu sasa nitafanya nini? The worst part is alikuwa ananiambia there's this girl alitrending. Sitaki kumention jina because hakusema, hakukujanga hapa akasema. Alitrendingi, I think Feb, na ni celeb wawili. Akaniambia sijui ni mimi nilimfanyia hivyo. But ukionanga interviews kweli ya huyu msichana, anasema like ashamlipa huyu, alimlipanga huyu mtu 100,000 ndiye asipost, but ali end up kupost juu si yako biashara. So yeah, hivyo sasa ndio kumeenda. Nimekuja tu kuwawarn, kuambia guys, mkuwe tu careful. Kwanza kama wewe ni creator, if you are a girl, kama wewe ni content creator, ama hata kama wewe si content creator, because nimetextiwa na a lot of girls wananiambia, "Kifatu, ulifanyiwa hivi, pia mimi nilifanyiwa hivi." Wasichana wako very suicidal juu sasa unatoa wapi hiyo pesa? Unaanza aje kuambia watu? But sasa my big question is, mbona hao watu, like hao madem, hawakukujanga online wakatuambia this is what happened? Juu kama tungekuwa tunajua ni kitu cha tungekuwa very cautious. Aya, so as we speak, alishaanza kutext mabeshto wangu, kina Mo, kina Watermelon, kina I think Brenda Atiko, sijui kama alimtext, but those people wenye nishaifanya videos na wanawaambia like anaenda kuambia that kuna video niko nayo ya Fatu, like kuleak, naelewa. But sasa what I did, nilikuwa nishaanza kuwaambia hao watu what happened, so they were expecting. So saa hii venye tunaongea, like bado tu anani threaten, but me I'm just okay. Akipost ni sawa because siwezi mpea pesa, siwezi like mlipa juu atakuwa anani blackmail. Ile siku atajisikia amesota, ananiambia nini, Fatu, tuma pesa ama ni post. Yeah. So yeah, kuko hivyo sasa guys, mjichunge na I don't know. Okay, my mind is divided. Ndio maana nawaambia I'm okay, 6 over 10, yeah. But ndio maana hata sijafanyanga content of late. Nimekuwa tu nikibattle mentally, but saa hii niko better. Yeah, but guys, be careful. Kama umeweka namba yako bio, me I'll advise utoe tu. Weka tu email na usiweke email yako main, weka email yenye ya kazi, like purely kazi tu. Kitu ingine ni if kitu kama hiyo.
Inaitwa mchezo ya town, watu wangu. Mmesikia? Guys, hayo mambo sio mageni hapa mjini, ama mnasema ni mageni? Hayo mambo sio mageni, yeye ndio mageni kwake. But guys, hiyo kitu imekuwa for long. You know guys, hata si huyo tu guys, mtu yeyote ako na uchi yako ama mtu yeyote mwai have na yeye tuseme relationship with, na maybe ako na video zako, ni rahisi sana in case of anything anaweza akakublackmail na anyway, anaweza akakwambia fanya hii kitu, na kama utafanya nitaweka nudes zako online. So guys, huyu msichana anasema kuwa venye umesikia alitextiwa kwanza mara ya kwanza pale TikTok. Okay? Na kutextiwa kwake TikTok, lazima huyu ni mtu mwenye alikuwa amemsoma, amekaa chini vizuri, amemsoma, ameona weaknesses zake na anajua she can fall in it, yani dakika tu moja. Na this guy venye alimtext na akamwambia waende WhatsApp wafanye biashara, alikuwa amemsoma mind zake haraka sana. Venye tu unasikia like ati oh, sijui nilifanyiwa nini akili, hakuna kitu alifanyiwa. Unaona ule that guy kitu yenye alifanya, alipata maneno za kumdanganya nazo, na this girl aka fall in it haraka sana. Okay? Umesikia akisema kuwa the guy alikuwa na namba yenye si ya Kenya. Hiyo ndio trap ya kwanza yenye alimshika nayo. Huyu msichana akajua hapa ni kama nitaomoka. Guys, mtu yeyote akikuja akutext hata akona namba ya Kenya ama namba ya kutoka biguni ama ya wapi, be careful.
Don't fall in it. Yani scammers wako kila mahali. Si kusema tu hapa na Kenya tu ndio ati mtu akikupigia na namba ya Kenya ndio scammer. Especially hata wale watu wenye wako majuu wengi ni scammers. Unaweza pata mtu ako jela na anakutext anakwambia sijui nakupenda nini, na yeye mwenyewe yuko jela, hata hakuna kitu anaweza like, hata haizi kuwa kwa maisha yako, but kuna kitu yenye anataka. Like kuna hata wengine mtu atakupigia tu na ako jela anakwambia acha tunyonge, sijui nitakutumia nini, nitakuspoil and whatever. My friend, ukishafanya ile kitu wewe unafikiria like unafanya ile alafu utakuja kulipwa baadaye. My friend, utakapitia, Utakapitia. Sasa huyu msichana hiyo kitu imekuwa ikihappen for very very long time ago. Oh my God. Kuna kitu kimeanguka kimenistua. So watu wamekuwa like okay, wewe na acha tufanye hivi, wewe tufurahishane tu, na yeye mwenyewe on the other side anakurekodi. Ni kama Nyako. Nyako si walikuwa na Big Daddy. Big Daddy, Nyako alikuwa anamhitaji Big Daddy amsaidie, as in amsaidie ile yani kuleta watu pamoja ndio wamchangie. So Nyako na yeye cause alikuwa anataka Big Daddy amsaidie, naye Big Daddy akajua it's the high time na mimi pia nipate nini ya Nyako, kinembe ya Nyako, cause anajua Nyako she's in need, okay? Na venye ako in need anaweza mtumia vibaya, ndio yani amwambie mi nataka tunyonge na wewe, okay? That is Big Daddy venye aliambia Nyako. Guys, hizi si stories za jaba. Kinembe ya Nyako hata anashidanga akisema, yani ili trade watu wangu, hiyo kinembe imetrade online yani sana. So Nyako, Big Daddy akamwambia sasa mi huwa nakusaidia sana manze, pia mimi unaweza nifanyia kitu moja tu nisikie, pia mimi nisikie karaha nifurahie. So akamwambia si unifanyie nini tunyonge pamoja. Nyako akateremsha suruali. Kumbe Big Daddy ashaanza kurekod, my friend. Na yeye mwenyewe ni mjanja, hakujirekod. Amerekod na akamrekod Nyako tu peke yake. Venye walimaliza akajua nishajirekod. Ile siku tu tutakuja kukanyangana na Nyako, ama ile siku tu atanichamba ama niongelele vibaya, my friend, hii video yake nitaiachilia kwa mtandao. And that what happened. Ya, Nyako alikuwa blackmailed na Big Daddy, akachoka mpaka akachoka. Venye alichoka, this Big Daddy alienda, he went ahead na akaachilia video kwa social media. So haya maneno, haya manini si mageni hapa mjini, tumekuwa tukiyaona. It's just being careful. Usikubali mtu yeyote akuja kuambia like umuonyeshe uchi yako, ukubali. Kama mtu si bwana yako na kama hajakuoa, achana na yeye. Especially hao watu wa mtandao, my friend. Huyu mtu anajua we ni celebrity, anajua tu akiachilia video yako atafanya nini, uta nini, uta trade na jina yenye na yenye si mbaya, uta trade na jia mbaya, okay? And guys, it's very very shameful. Kwanza pale like okay, kinembe yako ama kuma yako ina trade online, baba yako mama yako wakuone ukiwa uchi, mama yako mwenye alikuzaa, baba yako mwenye alikuzaa, Anakuona una trade na uko uchi. Guys, it's disgusting. It's disgusting. Na ndio unaona ule mtu ako na guts za kumblackmail, cause anajua ile kitu, yani atafanya juu chini a make sure amepata zile pesa amtumie ndio asitumanishe nini yake online. But guys, acheni niwaambie, mimi nasemanga okay, si imefika hapo, si imefika hapo, mwambie iachilie, Mwambie iachilie. Ai, usijipatie stress, usijipee stress, eh? Usiache depression ikushike. Mwambie my friend, you know what, si kesho, Right now, kama tunaongea na wewe, ipost. Mwambie hivyo, hata ipost, ataona like hakuna kitu unaogopa. Mwambie ipost, acha itrade. Hata ikitrade si ni vizuri tena sana, watu watanijua, Iache, lakini usikubali kumtumia pesa. Watu wanatumia hiyo mbinu sana kufanya yani kupata pesa na watu. So it's good to be very careful, my friend. So guys, mimi nawapenda and see you in the next video. Bye bye, take care guys.